Uwe umeajiri mtu kama mhariri ambaye ana qualification fulani, kazi yake ni kuchuja zile habari na vitu kama hivyo.
Ana sifa.
Kwa hiyo kuna ukiangalia kwa upana wake ile structure imekaa vizuri.
Kwa nini government
However, haya twende kwenye swali lako.
Kwa nini government ina ifanye censorship? Kwa nini government iwe ikitolee macho chombo cha habari? Kwa sababu msingi wake maana yake ni kwamba nimekuuliza sababu ya leo unapoona watu kama Sahara Media na media nyingine, kuna ambazo zinakufa na kuna ambazo kabisa unaona zinapumulia mashine. Ni nini? Umenipa sababu nyingi, umeniambia kuna swala la uwepo wa social media. Ambapo tunakubaliana kabisa kwamba yes, social media ipo, lakini bado mainstream inatakiwa kuwa na nguvu kwa sababu ya hiyo dhana ya kuaminika, kwa sababu ya watu wamejipanga kutafuta, unanielewa eh?
Yes.
Sasa swali langu ni kwamba kwa nini government, nikisema government maana inamaanisha serikali nyingi duniani, kwa nini ziwe zina wasiwasi na media wakati mimi ukiniuliza, mimi nitakwambia Siza, media ni partner mkubwa sana, yani ni partner ambaye unatakiwa kumtegemea sana Usimchukie,
Kabisa. Kabisa.
Si ndio?
Kabisa, uko sahihi 100%.
Kwa sababu media ni mtu ambaye anakwambia, "Bro, hujafunga zipu."
Na anakuambia wakati ambapo inawezekana wakwe wangepita.
Mmekaa mbele, anakutumia message au anakwambia, "Oya, hujafunga zipu."
Yes.
Kwa sasa huyo mtu mbaya mzuri?
Mtu mzuri. Sasa unaona ni swala sasa la mtazamo, linakuja ishu ya mtazamo. Kwa mfano wewe unajua, Masud, nikupe mfano kwenye miaka ambayo tumefanya hata radio show tu peke yake, mara ngapi ambapo kuna kitu tumepush ama kuna vitu tumepush na vimeleta matokeo mazuri ambayo yana benefit kwa wananchi na yametengeneza sifa huko huko serikalini, kwa serikali.
Vikaleta mabadiliko. serikalini,
Umenielewa? Unakumbuka Masudi, tulisukuma sana ajenda ya mipaka ya wageni wanapoingia, wapi wanaishia kwenye kufanya biashara ili kulinda pia fursa za wazawa. Mpaka unakumbuka serikali ikatengeneza, ikafanya amendment ya sheria na vitu kama hivyo.
Sheria.
Umeona kuna vitu positive vikatokea. Mifano ni mingi ambayo hatuwezi kuitoa.
Tena kwenye accountability ndo usiseme, kwa sababu kwa miaka yote ambayo tunafanya, tunapozungumza hayo yote tunayozungumza, tunagusa sana eneo la uwajibikaji ambalo mkiligusa kuna wahusika wanakwenda wanachokonoa, wanatekenya vitu, vinarekebishika.
Sasa Ambao vitu vikiwa poa, sifa inarudi wapi?
Kwenye government.
Inarudi serikalini.
Sasa niambie kwa nini? Kwa sababu naye kidogo serikalini kama umba. Kwa nini serikali inakuwa na wasiwasi na mimi?
Sidhani kama ni serikali. Mimi sidhani kama ni serikali. Nadhani ni inawezekana ni watu.
Unataka kuniambia ni watu ndani ya serikali? Wako wapi?
Mtazamo wake.
Watu wako wapi?
Kwani serikali iko wapi?
Iko wapi?
Iko mjini.
No, seriously, why?
Mimi to be completely fair with you, Masud, mimi nakupa mtazamo wangu jinsi ambavyo nautazama. Mimi leo ningekuwa serikali, mimi hapa unaniona, ningetaka niwe na media yenye nguvu. Ask me why.
Media zenye nguvu.
Zenye nguvu. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu Masud, dunia ya leo, dunia ya zamani Masudi, ilikuwa na uwezo wa kublock information. Yaani ilikuwa na uwezo wa kuzuia taarifa,
Kuzuia, kuchuja, kupanga nini kiende, nini kisiende.
Sio hata kuchuja, kuzuia.
Kuzuia kabisa.
Yaani kipindi ambacho hakuna mitandao ya kijamii, mimi KP nikilifungia gazeti, nikiifungia radio au TV, taarifa hii kwako yani isingefika kwa sababu hakuna alternative. Mazingira yani hivyo. Kitu ambacho Masud, social media na internet imekileta, unajua ni nini? Imeleta kwamba hata ufanyeje taarifa itakwenda. Kwa hiyo kwenye dunia za nchi za wenzetu ambao hiki wameshakiona, wamebadilisha mfumo kwa sababu wanajua hata tufanyeje hatuwezi kublock, taarifa itaenda.
Hatuwezi kuzuia.
Sisi tunachofanya, tunatengeneza na sisi alliance ya kuwa na media zenye nguvu ambazo zinaaminika, ili sisi zile tuwe na uwezo wa kuzitumia pia kusukuma ajenda zetu, kwa sababu unapokuwa una media ambayo haiaminiki, by the way ni hasara kwa pande zote mbili. Yaani ni hasara kwa mwananchi kwa maana ya kwamba anapoteza interest kwenye media anapoona haziaminiki, lakini pia ni hasara kwa upande wa serikali kwa sababu tukiwa na ajenda yetu ambayo tunataka ibebwe kwa ukubwa, inaweza kupata shida kidogo kwenda kwa sababu ya ile credibility ya media tunazokuwa nazo.
Kwa maana yake wewe ungekuwa ni serikali, Okay.
Unaziacha, na nitakupa mfano KP, nakupa mfano. Kuna media ambayo Trump haipendi kama CNN.
Kabisa.
Kila siku anaichapa.
Anaichapa,
Fake news. Lakini ushawahi kuona correspondent wa CNN ameondolewa Ikulu?
Hapana.
Si unajua kule kuna White House correspondent, yani kuna mwandishi maalum ambaye anakuwa Ikulu pale kwa ajili ya kuripoti habari za Ikulu kwenda chombo fulani, labda CNN.
Maalum.
Hujawahi kila siku wako pale.
Hujawahi
Wale wanajua.
Na igeuza. Hatari ni nini?
Hatari yake
ya media. Yaani upande wa kwanza unasema kwamba wewe ungetengeneza alliance, ungetengeneza mazingira ya kwa sababu unasema huna uwezo wa kuzuia vitu visiende. Yaani unaziba huku, panya katoboa huku. Yaani unazuia hiki kisisemwa, watu kwenye social media habari wanazo, wanaambizana. Si ndio?
Yes.
Maana yake haizuiliki. Maana kwa hiyo ungetengeneza mazingira ya kutaka kuwa pamoja, yani kuachia alafu na wewe utengeneze vya kwako. Tukija upande wa pili, kama kuna hofu, hatari ni nini ya kuwa na free media kwenye nchi?
Hatari? Mimi sioni hatari. So, kwa sababu kumbuka media zote zipo regulated na sheria. Tukisema freedom, sidhani kama tunazungumzia
uhuru wa wazi kabisa.
Hatuzungumzii uhuru wa kuvuka kwenye
Kuvunja mpaka sheria.
Kuvunja sheria, kufanya nini, na uzuri sheria tayari zinakuwepo.
Za nchi.
Zitawaambia kwamba bwana, sawa, mnaweza kujadili chochote, lakini kwenye maeneo haya wekeni umakini. Kwenye topic sensitive, kwa mfano kama za dini, kwenye topic sensitive labda zinazohusu hiyo taarifa unayoitoa, hakikisha kwamba una uhakika kwamba taarifa yako ni imethibitishwa. Tengeneza misingi ya weledi ya kubalance story. Nimemsema kitu fulani kuhusu Masud, ambayo hizo sheria zote zipo.
Na vyote hivyo Hivyo vitu vyote zipo. Na ni vitu ambavyo wewe hata ukiachana na sheria, wewe mwenyewe ukipita katika mifumo ya kusoma kama ni journalism au mass communication, unakutana navyo.
hiyo Unakutana navyo. Umeona? Mimi nachoona sasa ni faida. Kwa sababu gani? Nitakwambia Masud. Kwa mfano, tumetoa mifano michache hapa ambayo ni basic tu, sio? Wewe leo Masudi, kwa mfano tuseme ungekuwa waziri wa wizara fulani. Kuna mifumo ambayo unaletewa taarifa kama waziri zinafika, kuna hiki, kuna hiki hapa, kuna changamoto hii hapa, kuna kitu hiki kimetokea, si ndio hivyo? Lakini ile mifumo siamini kama pia inatosha ama inaweza kukuletea kila kitu kama kilivyo, si ndio hivyo? Media ni jicho lako jingine.
Haitoshi. Kwanza sio tu haitoshi, ile si inapamba.
Wakati mwingine inapamba.
Sio wakati mwingine, wakati wote mifumo inapamba.
Of course.
Wewe unadhani kuna watu ambao wamemzunguka president wanamwambia mambo mabaya?
Inawezekana wanamwambia at some point.
Mambo mabaya.
Feedback. Mimi nitakuwa nampa labda sio yote.
Yaani Basi bwana. Mbona naye unataka kupamba pamba? Bali unajua
Kama yanahitaji kufanyiwa kazi obviously watamwambia.
Hawasemi mambo mabaya. Yaani unajua yaani vitu ni vizuri. Mambo safi.
Kila sehemu.
Tuko vizuri. Umeona?
Haya, sasa point yangu nilipokuwa naelekea ni kwamba unapokuwa na media ambayo ina nguvu na ina freedom ya namna hiyo, advantage yake kubwa ni kwamba inakusaidia kumulika jambo na lile jambo likigeuzwa Masudi likafanyiwa kazi, sifa zinarudi kwa nani?
Kwako.
Haya, nikupe mfano mwingine. Sasa hivi umeona ziara za Mheshimiwa Waziri Mkuu ambazo anazifanya. Anafanya nini kama umeona siku za hivi karibuni?
Anatatua kero.
Anasikiliza kero za mwananchi, za mwananchi mmoja mmoja.
Anasikiliza kero. Actually anasikiliza kero yes. Mmoja mmoja, yeah.
Ina maana media pia ingeweza kumbe kufanya ile kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yaani kakaa Kakaa sebleni kamuona mtu fulani.
Alafu yeye akafanya mambo mengine.
Umenielewa? Bwana, kuna mtu fulani bwana. Ana jambo fulani hivi analisema. Kalisolve. We Masudi, tunakumbuka mara ngapi hata wakati tunafanya radio kuna issue mtu mwananchi analeta au tunaikava, umenielewa? Inaweza kuonekana kwenye sura ya kwanza kwamba kama vile mnaichongea serikali, lakini unakumbuka mara zote ambazo KP Masudi kaingia mtu wa serikali akasolve ile kitu, feedback yake ni ipi? Nani anapata credit?
Government, serikali.
Ni Ni government.
Kwamba imeona kwa sababu watu hawana tatizo na kuwa kuna tatizo.
Tatizo litakuwepo tu.
Watu wana tatizo na kwamba hatua gani zinachukuliwa.
Tatizo hilo Masudi litakuwepo.
Ndio.
Wewe ni mkurugenzi wa KP Motors. Unataka kuniambia mambo yote ni
Matatizo yapo. Ndio maana anasema watu hawana tatizo na uwepo wa tatizo. Watu wanataka kuona baada ya tatizo kufahamika ni hatua gani zinachukuliwa. Si ndio?
Yes.
Nilikuwa siku moja niko kwenye hizi taxi mtandao. Nikampitia Dereva ni kijana ambaye hivi alikuwa anasikiza mziki. Maana sasa nakurudisha sasa kwenye media zenyewe. Ndio. Sawa. Nakurudisha kwenye media zenyewe. Unajua sisi wasikilizaji lazima mtusikilize sisi.
Of course.
Ndugu msikilizaji. Anasikiza mziki, nikamwambia kwa nini usikilize redio? Akaniambia, bro, hatusikii tunachotaka kukisikia. Mimi sijui alikuwa mzandiki kidogo. Maana unajua kama kuna time hata media mnaziumbisha, unajua eh? Lakini nilimuelewa, anasema hatusikii tunachotaka kukisikia. Kwa maana yake ni kwamba kila akifungua redio anasikia nini? Anasikia ni watu wa aina gani wanakuwa celebrated, wanaoshangiliwa. Ni issues gani zinazokuwa zinashangiliwa. Umeona eh? Mimi nilijisikia aibu kwa vile alivyokuwa anasema. Yaani maana yake ni kwamba huyu ni kijana anasema hatumfikishi sikio lake hatulifikishi.
Na
Yaani anaona kuna upuuzi.
Na unajua kwa nini Masudi? Narudi kule kule. Zamani yaani unajua comparison. Unajua comparison pia huwa inatengeneza matarajio. Yaani mimi Masudi kama nimekula wanasema mtoto ambaye aendi kwa jirani sio atembei, anasema siku zote mama yake ndo mpishi bora.
Mpaka ale chakula cha mtu mwingine.
Chakula cha mtu mwingine sasa, ili kumbe pilau la bi mkubwa kawaida tu. Umenielewa? Sasa hivi kitu ambacho kimebadilika ndio kile tulichokuwa tunakisema. Tupo kwenye era ambayo kila mtu ana taarifa anazipata.
Sawa.
Kwa hiyo anapokuja kukusikiliza wewe kwenye radio, kukutazama wewe kwenye TV, Tayari kuna kitu ambacho anakijua.
una kitu gani?
Already anajua. Kwa hiyo pia huwezi kumyumbisha.
Ndio.
Kwa hiyo ukidiscuss katika mlengo ambao anaamini kwamba umechakachuliwa, anapoteza interest. Ana lose interest. Aki lose interest, kinachotokea ana lose interest pia na media. Kinachotokea ndio huyo dereva wako anaweka mziki. Akiweka mziki media zinashuka.
Sasa media ukiziuliza sawa, nataka nitasoma na messages pia. Media zenyewe ukiziuliza zinakwambia soko linataka hiki tunachokipeleka. Huyu bwana mdogo ambaye ni dereva wa taxi mtandao anasema hasikii anachotaka kukisikia. Tushike lipi?
Sasa media inawezekana ni kwa sababu pale zilipo hazina namna. Wewe unajua mazingira ya media ya za nani? Za
Lishike hapo, nasoma hizi message afu niambie. Haya, okay, kuna mdau alikuwa anasemaje hapa? Baba Jesta anasema naomba mnisaidie pesa ya futari mimi na mwanangu, na namba ya simu kaweka, naomba msaada. Sawa. Producer utamtumia ujapo 10,000.
Nimeona kama yuko serious.
Yuko very serious, kaweka na namba. Aha, okay. Willy nilimwambia ufunge akasema ana madonda ya tumbo. Sawa. Okay, okay, mwingine anasema fanya mpango turudishe Maisha Plus itarudi. Anasema mimi natamani ku request nije tupige mastori hapo Alisa Products. Sawa, Alisa wewe njoo kwenye nani zetu, nini mnaita inbox. Sawa. Alafu Junior Banzi anasema leo tuna story ya nani tena? Junior bana, tulipofika namwambia kwa faida pia ya watazamaji wetu. Nimemwambia Siza mimi nimesikitishwa na habari ya wiki hii ambayo ilikuwa inazungumzia Sahara Media ambayo ndio inabeba inamiliki Star TV, Radio Free Africa na Kiss FM kwa ninazozifahamu kwamba imekuwa muflis, kwa maana ya kwamba mahakama Imefilisika.
Manake imefilisika.
Sawa. Kwa Junior Banzi nikawa namwambia Siza nimeumia kuona kwamba of course kuna kundi kubwa la wafanyakazi. Najua walikuwa wanapitia tabu kwa maana ya mishahara kwa muda mrefu, lakini sasa ndo kama imefika ukomo. Sasa ukitaja hivyo vyombo vitatu ambavyo viko chini ya Sahara, maanake unazungumzia idadi kubwa sana ya wafanya kazi.
Yes.
Na nyuma ya hawa wafanyakazi maana yake ni kwamba kuna watu wengi sana ambao wanakwenda kupoteza.
Kuna familia.
Lakini kingine nikamwambia Siza kwamba naumia kuona player, mchezaji muhimu anatoka nje ya uwanja. Sahara Media ni mchezaji muhimu sana.
Muhimu sana, muhimu Kabisa.
Umeona bana? Lakini pia sasa nikawa namuuliza Siza, yani tumefika fikaje hapa?
Tunakuwaje hivi? Kwa sababu mimi najua kuna media houses duniani zina miaka 100. Sawa, zina miaka mingapi huko? Sisi tumefikaje hapa?